Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Pwani na nchi kwa ujumla tuna viwanda vikubwa, vya kati, vidogo na vidogo sana. Hiki ni kiwanda kikubwa. Unapozungumzia viwanda vikubwa 68 katika mkoa wetu wa Pwani, huwezi ukakiondoa kiwanda cha BM Motors cha kuunganisha mabasi. Kwa hiyo nikupongeze sana Jonas kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, na viwanda vyenyewe ni hivi. Ni kweli ulianza mwaka 2015 ukawa na changamoto nyingi sana kupata vibali TBS, chassis number, lakini kwa sababu tulikuahidi sisi kama mkoa kwamba sisi wawekezaji wanapokuja katika mkoa wetu wa Pwani, moja ya majukumu yetu makubwa kama serikali ya mkoa ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wanasaidiwa wanapokuwa na changamoto.
Upatikanaji wa malighafi. Malighafi tunazotumia ni asilimia 60 kutoka nchi za nje kama vile China na Uturuki na Afrika Kusini, na asilimia 40 tunatumia malighafi za kutoka hapa nchini. Kiwanda kikikamilika kitakuwa na uwezo wa kuunganisha mabasi 60 kwa mwaka. Kitazalisha ajira zaidi ya 40 za kudumu na zaidi ya ajira 80 za muda mfupi. Kitaweza kulipa mapato kwa serikali. Kiwanda tayari kimeunganisha mabasi matatu tayari kwa kukaguliwa na mamlaka zinazohusika ikiwemo NAT ili yaweze kusajiliwa na kuingia sokoni. Shukurani. Kampuni ya BM Motors Limited inamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akitekeleza majukumu yake na kwa namna ambavyo ameiwezesha Tanzania kufikia uchumi wa kati.
Sana vijana ambao kimsingi ni wazawa pia wa eneo hili husika, kwa sababu mara nyingi imekuwa na malalamiko sana kwamba vijana wengi wamekuwa wakitoka katika maeneo mbalimbali nje ya mitaa yetu na nje ya mkoa wa Pwani. Lakini basi pia hii fursa pia sisi kama vijana wa wilaya yetu na katika mitaa yetu, basi wawe wa kwanza kukimbilia fursa hii, wasitende kulalamika kwa maana kwamba sijui kuna watu kutoka Dar es Salaam, sijui kutoka wao wenyewe wao kwanza kukimbilia hii fursa. Lakini pia ni waombe pia vijana ambao watakuja kufanya kazi katika eneo hili pia, kimsingi swala zima ni uaminifu. Wakati mwingine pia tunajaribu kuona kwamba vijana wengi wanakuwa wanafukuzwa katika viwanda kama hivi, ni sababu ya uaminifu. Uaminifu ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo ni waombe pia vijana ambao wanafanya kazi katika eneo hili kupata ajira katika eneo hili. La yangu ni kwamba vijana watumie fursa hii. Fursa hii ni muhimu sana kwa maana ya kwamba sasa sisi imefika mahali vijana wamekuwa wanalalamika sana masuala ya ajira. Ajira hakuna, ajira hakuna. Na leo tumesikia kabisa sasa vijana wanatakiwa watumie fursa hii katika kiwanda hiki, kwa maana kwenda kuja kuomba.